Najua unaelekea wapi.
Simujua.
Endelea.
Nani alitangulia kula apple?
Sasa hapo unajua mimi naweza kataa nikasema mimi Muislamu jamani, mimi sijui hivyo.
Wewe Muislamu.
Mimi Muislamu.
So hakuna mwenye alikula apple. Nitoa apple. Hiyo matunda, si ndio?
Apple.
Yeah. So wanawake wamechukulia kama Sikie.
Ni wanawake na akamtongoza. Ngoja, akamtongoza nani?
Akamtongoza mwanaume.
Lakini mwanaume asingali kuja kumwambia, "Hey baby, njoo, nahisi njaa, twende tukale tunda." Mwanamke ndiye alimtongoza mwanaume wakale tunda.
Okay.
Ngoja, mwanamke ndiye alimtongoza nani? Mwanaume wakale tunda.
Wakale ile tunda, si ndio?
Lile tunda. Si mwanaume alimtongoza mwanamke.
Yeah.
So mwanamke kwa utongozaji ni bingwa.
Sikia.
Mwanamke pale anapotongoza mtu hawezi akashindwa.
Okay, kwenye nyumba, si ndio? Mnaishi wawili. Shida huanza kutokea wapi?
Shida inatokea sehemu yote.
Hapana.
Sehemu yote. Usianze kusema mwanamke ndio tatizo.
Mbona ukiingia tu kwa nyumba hivi hivi tu mwanamke anataka simu yako?
Hiyo ni shughuli yenu.
Hmm?
Kuna wengine sisi kuna wengine sisi hatuitishwi simu.
Ukiingia tu hivi. Sababu Anakususpect.
No, kuna wengine sisi hatuitishwi simu.
Oh, so wewe hiyo ni bahati yako ama
Simu ni kama figo. Kila mtu ana yake.
Police station. Ione kama police station.
Hiyo ni kama police station. Kuna wengine bora nife na kuliko nife kuliko nife na stress.
Usifike. Na hali yangu. Okay, sawa. Mimi Hautaki.
Mbona nijitafutie stress? Mbona nianze kutoka jasho?
Sikia.
Wengine simu ya mpenzi wako ione kama kituo cha polisi.
Cha polisi kabisa. Kabisa.
Haufai kuingia ingia.
Wachane nayo. Lakini sasa jua kwamba wote the same.
Hapana.
Sababu gani mwanamke tu akimbilie simu ya bwanake? Umeona, anaweka tu hapa, ameenda kwa bafu kidogo, amekimbia, ameenda kwa
Unajua sasa hivi mimi nikipata simu ya mpenzi wangu ipo wazi, naizima.
Kabisa.
Naizima na lock.
Hautaki stress.
Hapana jamani, stress.
Huu mwaka hautaki stress kabisa.
Huu mwaka hii.
Hapana, hapana. Hautaki stress.
Sasa hivi huu mwaka wacha nikwambie, hautaki stress. Wacha tulia nikwambie kitu kimoja.
Haya, nimetulia.
Ukiingia kwenye mahusiano, unajua mtu wako.
Nasemaje? Kabisa.
Wewe unajua vizuri sana.
Yeah.
Nilipata huyu jamaa akiwa bingwa wa kuchiti.
Yeah. Mwenyewe kwa sababu umejionea.
Alikuwa bingwa.
Umejionea. Kwanza yeye amekutoa kama rafiki yake. Kwa marafiki.
Kwa marafiki. Na ulikuwa unaona huyu jamaa alikuwa bingwa anachiti huyu ana leo hivi, leo hivi.
Amekutoa kwa wenzako. Hatari.
Alafu nini kipi kinakufanya wewe kuamini kwamba nikiwa naye atabadilika?
Hakuna.
So
Pale umerudi kwa point yangu. Wanaume ni hatari.
ngoja tulia.
Si haya, tuendelee.
Tulia nikwambie. Hata naweza toa mfano na mwanamke.
Yeah.
Nakwambia hivi. Ukisikia mtu anadeti mtu alafu akachitiwa akakasirika, pumbavu.
Okay. Wacha na aki walai. Hii point is pointed through, my friend.
Pumbavu.
Ngoja kwanza. Hii point is pointed through. Hii short we go tuseme tu mazee. Hiyo imeisha hiyo.
We call it a day.
We call it a day.
Yeah.
Sawa. Wacha nikwambie. Wanadada, sio? Sio tutoke kwa nyumba kwanza. Tutoke kwa nyumba.
Nimetoka, niko nje ya mlango.
Tuko nje, si ndio? Unapata ukienda town, sio tu hapa Nakuru, ama tuende Nairobi. Si ndio? Mwanaume kutoka kwa nyumba anaoendea wale wanadada wako pale.
Kunahitaji
Okay,
Let's say Nakuru, wacha tutoe mfano Nakuru, three ways.
Nakuru, Three ways. Okay, na huku Nakuru mnaita three ways.
Three ways. Tunaitwa three ways.
Nairobi iko na jina yake.
Kunaitwaje hilo jina linapotea jamani?
Nairobi iko na jina yake inaitwa nimeisahau but ikiwa
Hata Bukuku ameimba, hata Rose Muhando juzi ameimba.
Ameimba hiyo place. Iko tu hapo nini?
Kunaitwa
Iko karibu na Nyayo.
Okay, tuachane.
Okay, sawa, pale hivyo.
Haya tuhusu sana.
Okay, huko Riverside, huko River Road, iko tu huko River Road huko.
Tuseme tuseme chumba cha burudani.
Okay, sawa, tuseme hivyo. Sawa. Unapata mwanaume anatoka ako tu sawa. Si ndio? But nia yake moja, nia yake tu nienda patane na mrembo pale. Wote wanavutiana. Sababu yule ako soko, wina amekuja kununua.
Huo ni mmoja ni client, mwingine Mwingine ni mwenye duka.
Mwingine ni customer. Ama? Sawa. Kuna mwenye duka na kuna mwenye client.
Na kuna sasa mwenye biashara. Kuna customer.
Sasa pale wacha tuende draw. Sawa, tuende tu draw. Sababu Huyu ametoka kwa nyumba kwake, ameacha mke.
Ngoja, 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 hatuko draw, hatujaelewana kitu kimoja.
Okay, sawa.
Wacha nikutoe kwa yes.
Tuseme tumetoka kwa nyumba. Tumetoka kwa nyumba.
Ngoja. No, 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 no.
Oe, nimekupata.
Let me put sense into this mind of yours. Huyu jamaa ametoka kwenda kutafuta mdada three ways.
Yeah.
Kahaba three ways.
Yeah.
Huyu kahaba atalala na huyu mwanaume.
Yeah.
Wakishamalizana mwanaume atarudi zake nyumbani.
Nyumbani.
Huyo dada atarudi biashara bado.
Si nimekuuliza.
Ngoja, huyu dada yuko bado biashara, atarudi kutafuta mwanaume mwingine huo huo usiku.
Okay. Mwingine. Yeah.
Na bado wakimalizana na huyu, bado atarudi biashara.
Mwingine.
Atasema akipata wanaume saba anasema siku imekuwa nzuri.
Sasa point yangu umeipata hivi.
Lakini mwanaume ngoja, mwanaume atarudi nyumbani akishafanya shughuli yake, akimaliza anarudi nyumbani.
Nyumbani. Amecheat.
Amecheat na mtu mmoja, mwanamke amecheat na watu nane usiku mmoja.
Watu nane, yeah. Watu nane.
So hebu ngoja hapa, tulia nikupange.
Hawa sawa. Nani alienda? Nani alienda? Si mwanaume ndo anaenda, mwanaume ndo anajipeleka.
Tulia nikupange. Huyu mwanamke amecheat na watu wangapi?
Ah, ni.
Saba kwa siku.
Kwa siku. Yeah.
Mwanaume amecheat na mtu mmoja.
Yeah.
Huyu msichana.
Kumbuka, ngoja kwanza.
So hahitaji rocket science brain kujua kwamba mwanamke
Huyu msichana kwa kazi. Sikia, ngoja kwanza. Sasa ingiza rocket science hapa. Sawa. Huyu mwanamke acheat, yako kazi. Hana mume. Ama hana boyfriend.
yuko kazi.
Yeye yuko kazi.
Anadanga.
Huyu mwanaume maybe ako na girlfriend na hayuko karibu.
Nani ngoja, wacha nikwambie, wewe unataka kusema wale wote makahaba wale wapo stage kule hawajaoa, hawajaolewa?
Okay. Ni single mothers. Na wengine wa students.
Mnajuaje? Ngoja, unajuaje?
Wengine ni ma student college.
Wengine wapo kwenye mahusiano.
Hata kama wako kwa mahusiano, si ndio?
Sikucheat huo.
Hiyo mahusiano maybe but sikia, wanaume wanacheat.
Sikucheat huko. Ngoja, sikucheat huko.
Wanaume wanacheat, sawa. Wale wako kazi hawajui kama wanacheat, na hawacheat sababu hawahitaji kukaa na mwanaume kwa nyumba.
Biashara. Nani alisema?
Wanaume wako huko wapi?
Nani alisema?
Kule.
Nani alisema?
Kahaba, utakaje na kahaba kwa nyumba?
Biashara.
Yako biashara kule.
Hata wewe si unatoka unaenda biashara?
Mimi siendi, mimi naenda kununua.
Nani alisema makahaba hana familia?
Wako na familia.
Wako na familia ngoja kwanza, wachana na single mothers.
Nimesema single mother. Yeah.
Eh? Ushawahi sikia kwamba kahaba apewi talaka?
Anapewa.
Apewi talaka.
Eh.
Unampaje talaka? Na anaweza akapata mwingine immediately.
Sasa nani atampa talaka?
Hakuna.
Hakuna.
Ndio nakwambia kahaba apewi talaka.
Sasa wale wako kazi.
Ndio nakwambia kahaba.
Ngoja kwanza. Tutoke kwa kahaba wale wakuteka kwa barabara, si ndio?
Na sio lazima uwe barabarani.
Tukuje sikia, tukuje kilabu.
Sio lazima uwe barabarani.
Tukuje kwa kilabu. Si kuna hawa wanakuja tu wananunua maji.
Unajua kahaba, sikia nikwambie. Kahaba sio lazima uwe unatembea pale three ways, umejisimamisha pale kwenye stage.
Yeah. Yeah.
Wewe unaweza kuwa uko kwa mahusiano na mtu lakini sababu ya hela wewe ni kahaba.
Yeah. Si ndio? Wewe ni kahaba.
Tena unatafuta mwanaume mwingine, unaingia kwenye mahusiano na yeye, lakini mimi kwangu biashara tu huu mwaka.
Huu mwaka lazima ni full. Sasa wacha nikwambie point ya mwisho. Sawa. Politicians.
Hey, politicians.
Sawa.
Wanasiasa.
Wanasiasa. Na mihela zao. Sawa. Mihela zao. Hapo sasa ndio nakwambia tutaenda draw.
Hatuendi draw. Afu mimi hapa nishashinda.
Tutaenda draw. Sawa, haujashinda.
Wanawake wanacheat sana kuliko wanaume.
Sikia, wacha sasa tuende draw. Sawa. Huyu mwanadada ako na boyfriend. Of course politician wao waendei
Si boyfriend, kina dada wana maboyfriend.
mabo na maboyfriend.
Wanafanya hivi.
Sikia. Hawajaoleka. Politician wanaendea either ni students hawa.
Students.
Wanaendea students ndio? Juu wanajua hawa wako tu na maboyfriend.
Students. Wanataka hela tu.
Wanataka tu hela.
Hawana gharama kubwa.
Hawana gharama. Si ndio?
Sana.
Politician ako na familia, ako na mke.
Kujivinjari tu.
Ama ako na wake. Umeona? Yeah. Sasa piga pale hesabu. Si ndio? Huyu politician amecheza wanawake wangapi? Hmm?
Alafu huyo mwanamke, ngoja, huyo mwanamke ambaye anacheat na politicians.
Huyu politician amecheat wanawake wangapi?
Nani anacheat na mwingine? Huyu anajua vizuri fika huyu jamaa ameoa.
Yeah.
Na huyu mwanadada ana boyfriend university, ana boyfriend na si mmoja.
Kwa hiyo kule kwanza wanapendana sana.
Kama ako third year ana boyfriend first year na ana boyfriend fourth year. So huyu ana boyfriend zaidi ya boyfriend watatu, plus huyu politician ni mwanasiasa. Hawa ni wanne. Na huyu mwanaume wako ana bibi na huyu mdada ana wawili.
Na ana mdada peke yake, sikia. Ye kama ni politician. Si ndio? Sema tutumie
Okay, is this personal? Maana naona unaingilia politician sana. Is this personal? Labda politician ashawahi kufanyia ile kitu. Ngoja,
Nishaiona.
Naona kwamba imekuwa so personal.
Si, hata ikiwa personal. Mimi nishaiona. Na alikuwa anabadilisha kwa wiki.
Kwa wiki. Wewe uko hapo Mbeya, si ndio?
Kwa wiki.
Unashughulika na mambo ya watu.
Nilikuwa naona.
Kwa nini unaona mambo ya watu?
Sikia. Sawa.
Umbea.
Mimi nilikuwa pale.
Umbea usio na receipt. Usioidhinishwa.
Hata kama usioidhinishwa, mimi nilikuwa pale. Nikijionea. Kwa wiki anabadilisha. Sawa. Hapo ni Nairobi, sawa.
Nairobi.
Nairobi. Ukule. Agenda conference Kakamega. Agenda conference Kiambu. Agenda conference wapi? Kisumu.
Kwani wanaume wanachiti na wanaume? Si kina dada. Kina dada.
Si mwanamume mmoja. Hatembei na mke wake. Huyu ni politician mazaa atembei na mke wake.
Mwanamke, sikia nikwambie. Mwanaume anaweza akachiti na mwanamke mmoja siku moja.
Siku moja.
Tuseme probably. Lakini mwanamke anaweza akachiti na wanaume zaidi ya wanne kwa siku.
Kwa siku. Hapo bado tunarudi kwa kaba.
Biashara tu.
Biashara.
Biashara tu.
Hapo tunarudi kwa biashara.
Ushawahi sikia kwamba mtu anakuambia bro, I'm doing this but it's nothing personal. Biashara tu.
Biashara tu.
So hawa jamaa wapo biashara. Na kila mtu aheshimu kazi ya mwingine. Kama vile ambavyo mimi naheshimu kazi yako.
Sasa wacha tumalize hivi. Serikali ichukue hatua.
Ichukue hatua gani? Kila mtu apewe receipt. Ukishamaliza biashara unapewa receipt uende uonyeshe mke wake kwamba nimecheat.
License. Ipatiwane wapi? Kwa wale Yeah.
makaba. Jamani, una ushenzi. Yaani mwaka mpya unaanza tu na Ngoja.
license. Wapewe license.
Ndiposa? Serikali iwe ikiwa Ngoja, hata hao wawe na viongozi wao.
Walipie ushuru. Walipie ushuru.
Walipie ushuru kwa nini? Huyu jamaa anatumia mwili wake.
Si ndio? Kwani ukifanya kazi unatumia nini?
Ukifanya kazi sio biashara.
Unatumia brain.
Ngoja, akili.
Yeah.
Na nguvu.
Na nguvu.
Lakini hapa ujue mwanadada anatumia sehemu zake.
Na pia hapo unatumia akili yako kufanya kazi.
Aha.
So tuna draw.
So unataka wafanye hivi?
Walipe ushuru.
Wanalipa ushuru sehemu wamesimama. Wanalipia hilo jengo. Alafu tena walipe serikali. Si serikali inakula kwenye hilo jengo. So hiyo ni ushuru. Washalipa ushuru.
Ushalipa.
Ushuru ushalipwa unajua.
Anyway.
I win. You rest your case.
Mimi.
Napenda unapofika hapo. Asi akakubali huyu jamaa. Ushawahi sikia watu wana roho ngumu ni huyu jamaa. Ashashindwa kabisa.